Ukirudi nyuma miaka mitano mitatu, lawama kubwa ilikuwa ni TANESCO. Yaani mtu alikuwa akimwona TANESCO anamwona ni adui mkubwa, maji na umeme. Lakini kwa uongozi mahiri sana na nyie wataalamu wetu kwa kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na kanda, mnafanya kazi kubwa sana na nzuri sana sana TANESCO. Ninasema hivyo kwa sababu sisi mkoa wa Pwani ndo tunaongoza kwa viwanda nchini. Hakuna mkoa wowote wenye viwanda vingi sana kama mkoa wa Pwani. Mimi tokea nimefika hapa sasa hivi tuna viwanda vikubwa vitatu vinajengwa kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba TANESCO kwa kupitia vitengo mbalimbali, mameneja wa kanda, mnafanya kazi nzuri sana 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 sana. Wanasema mnyonge muoneni haki yake mpeni. Lakini kitu kingine, uharaka wa kutoa habari inapotokea shoti, kama kuna hitirafu. Na sasa hivi imekuwa na matengenezo, na mnasema kwamba umeme utakatika masaa 6, baada wakati mwingine mnarudisha kabla masaa 6. Sisi hapa ni mfano. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani mmejikomiti kwenye kazi na mmepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kwa uongozi mkubwa mzuri wenye uwajibikaji wa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kakaangu Doto Biteko ambaye pia ni waziri wa nishati na naibu waziri na katibu mkuu kakaangu Mlamba na mameneja, mnafanya kazi nzuri sana. Ukiona watumishi mnakuja sehemu kama hii mmetulia, mnafanya kazi tokea nimefika, hujaona mtu anatoka na simu anazura, mmekaa kwa utulivu wa hali ya juu. Ni kweli mnaitendea haki kazi yenu na mmejicommit kumsaidia Mheshimiwa Rais. Wilaya ya Kisarawe, serikali ya wilaya ya Kisarawe, naomba niwahakikishie kwa yale ambayo yako ndani ya wilaya tutashirikiana na TANESCO masaa 24. Na ndio maana mnaona hata tumeletewa bandari kavu ya Kwala ambayo itakuwa inavuta mabehewa zaidi ya 500 kwa mara moja pa. Kwa sababu gani? Mnafanya kazi kubwa sana kanda mashariki, na ndio maana serikali inazidi kuwekeza mkoa wa Pwani kwa kazi kubwa, umahiri mnaofanya. Ndugu zangu wa TANESCO, wenzenu wa hapa Kisarawe wanafanya kazi kubwa sana na nzuri masaa 24. Na kama nilivyowaambia, mimi kata yangu moja kwenda nyingine ni kilomita 115 120, tunapakana na Morogoro vijijini. Lakini kikosi cha emergency TANESCO hapa wako imara sana sana sana, na niwapongeze sana kwa kuendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tusimamie maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa namna ya yoyote ile. TANESCO ni shirika kubwa, na ndio maana mnafanya kazi zenu kwa ufanisi, hakuna kinachowashinda. Wapeni raha wananchi kwa kuwaangazia mwanga, na mimi nataka niwahakikishie kwamba tutashirikiana kwa lolote lile ambalo liko ndani ya uwezo wa wilaya ya Kisarawe, tutalitekeleza kila wakati. Hata wakati mwingine njoni mtembee, mna socialize kuna mnafanyaje. Lakini pili pale bwana, opposite na mkurugenzi, kuna kuku pale wanauza kuku wazuri sana. Tumewatunza, ana kilo zaidi ya 2, mnaweza mkanunua moja moja mkaenda nayo. Mimi nimeanzisha shamba darasa na kule tutawachomea watatu kule ili waonje wasikie ile test, au tutanunua sisi. Basi mwambie yule awapelekee kuku watatu. Sasa wale wataonja akina mama tu, 1 2 3 4, alafu wao watawasimulia nini?